Kumekuwa na mijadala mingi ikihusisha nyimbo ya wananchi Young Africans inayosema kwamba Yanga hii utaifungaje, ila kiukweli ni kwamba mara nyingi Yanga amekuwa mtumwa dhidi ya Azam FC. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Mechi kwa kumbukumbu zilizopo, mechi ambayo Young Africans walipoteza wakiwa katika uwanja wao nyumbani ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo alipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Azam. Vivyo hivyo katika msimu uliopita, mechi kati ya mechi mbili ambazo Young Africans alizipoteza katika ligi kuu, moja ilikuwa ni na Azam FC ambayo alipoteza kwa goli 2-1. Kutoka hapo mwaka msimu uliopita mpaka sasa tunavyoongea, ilikuwa Young Africans amefikisha mechi 18 bila kupoteza mchezo wote wa ligi kuu, na unbeaten yao ambayo kumbukumbu zinaonyesha imekuja kuvunjwa na hawa Azam FC. Kwa hiyo tunaweza tukasema Azam FC imekuwa ni kikwazo kikubwa cha Young Africans katika kuziharibu na kuzivunja historia zao ambazo wamekuwa wakiziweka. Pia kwa mchezo unavyoonekana uwanjani umekuwa na ushindani mkubwa sana kiasi kwamba tunaweza tukasema mechi kati ya Azam FC na Young Africans inastahili kuwa mechi kubwa na dabi kubwa inayochezwa hapa Tanzania bara. Ligi ya NBC imezidi kukua, tunaona timu nyingi zimekuwa na ushindani, hasa Azam, Yanga, Simba na timu nyingine kama Singida na timu nyingine zimeonyesha ushindani mkubwa, ila kwa mechi ya Azam na Young Africans always imekuwa ni mechi ngumu, ijapokuwa watu wanashindwa kuamini, lakini kwa matokeo ya kiwanjani na vitu vinavyoonekana, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaonyesha kwamba mechi kati ya Azam FC na Young Africans inastahili kuwa mechi kubwa na mechi bora na dabi bora kwa Tanzania bara. Hapo ni kwa kifupi tu kuhusiana na mechi kati ya Azam FC na Young Africans iliyopigwa majira ya saa 12 jioni siku ya jana, na Azam huweza kuibuka na ushindi wa goli 1 kwa pointi 3 kati ya dhidi ya Young Africans. Ili uwe mmoja kupata taarifa zetu, subscribe Miujiza TV, comment, share na kulike ili uwe mmoja kupata taarifa zetu.